Payroll ya Simba Mpanzu hayupo. Mpanzu yuko kwenye payroll inayotoka Dubai.
Dubai kwa boss.
Kuanzia bonus, mshahara, kila kitu.
Kwa hiyo bwana
Huko.
Bizubeda mtambui.
Kwa hiyo bwana, birthday wishes nyingi sana kwa bwana Elie Mpanzu, kipenzi cha Wana Simba, lakini pia Jangwani kule wanawatiatia pressure.
Wana Simba. Sana kote kote.
Bado yupo sana Simba.
Kumuona afisa habari wa timu hii anamwish birthday ya afisa habari mchezaji wa timu hii Kwa hiyo
nyingine.
unapendwa kote kote.
Psychological wanaendelea kukimbizana.
Ile ni sehemu ya propaganda. Kwa sababu Yanga wakimtaka Mpanzu ni lazima Simba waridhie kumuuza Elie Mpanzu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinaweza kikamfanya Mpanzu kuondoka Simba muda huu ni kama Young Africans watafika dau ambalo Simba wanaweza kawa wameliweka kwa Elie Mpanzu. Hamna mchezaji ambaye hauzwi. Kwa hiyo kama Simba wataridhika na dau ambalo Yanga wataweka, basi tutamshuhudia Mpanzu akicheza Yanga.
Yes bana, awe ni Elie Mpanzu ambaye leo ni birthday yake miaka 23 na ni mchezaji wa Unyamani Simba Sports Club ambaye pia yupo sehemu ya propaganda za hapa na pale na vitu vikiwa vina. Lakini unajua kuna watu wanasema hii nchi na mambo mengi. Jana niliona mtu mmoja aliandika hivi, alikuwa ni nani? Alisema wewe saini, sisi tunajua cha kufanya.
Kabisa.
Yaani sisi hapa nakumbuka ilikuwa issue ya nani? Usajili wa Yusuf Muhiru. Ile Kagera tu Simba.
Kagera.
Watu walipiga wewe saini hapa kitu gani?
Hata Pius Buswita.
Kagera watu wanataka milioni 40, Kagera kule watu huko washatia, watu mpaka wamemtambulisha na Kagera hawajui. Kagera alilipo milioni 40.
Yes, 40. Tena ilikuwa kwa Zakaria Anspop.
Nakumbuka watu walienda CFF bwana huyu nani Kagera waligoma kumtoa kwenye system.
Kumtoa kwenye system.
Kwa hiyo Simba hawezi kumsajili. Ndio watu wakaja mezani wakamaliza. Pius Buswita alichukua hela mara mbili. Alichukua mzigo wa Simba akachukua na mzigo wa Yanga.
Ah, yule alikuwa na akili.
Baada ya Na ilikuwa alianza kusaini Yanga, alafu baadaye akaja akasaini Simba.
Wote walienda.
Simba ndilo limwambia wewe saini tu usijali.
Wewe si
tutamaliza.